Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa majina naitwa Chikole Abdalla, ni diwani wa viti maalum halmashauri yetu hii ya manispaa ya Temeke. Kwa kweli ni faraja na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutupatia rais mwanamke. Kabisa mama ameweza kusimamia utekelezaji wetu wa ilani vizuri. Lakini pia katika swala zima la miundombinu, tumeona maeneo mbalimbali miundombinu imeweza kutekelezeka, kwa maana mabarabara yanajengwa, japokuwa hatuwezi kufanya maendeleo yote katika maeneo yote kwa wakati mmoja. Maendeleo yanakwenda awamu kwa awamu, lakini tumeona mama akijitahidi, mama akipambana kutafuta fedha, na fedha zile zikirudi katika maeneo yetu, ambayo imeweza kurudi miradi katika maeneo mbalimbali na ilani inatekelezeka. Lakini pia ni swala la kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu na tuzidi kumtia moyo katika swala zima la afya. Tumeona zahanati mbalimbali na vituo vya afya vikiendelea kujengwa, lakini hususan katika swala zima la afya ya mama na mtoto. Hakika kabisa Watanzania wamekuwa wakifarijika, na tuzidi kumtia moyo mama aendelee kutupigania katika eneo hilo la afya.
Mimi kama mwenyekiti wa UWT nilienda kufungua kisima cha katika kata ya Chang'ombe kuhakikisha tunamtua mwanamke ndoo. Hii ni falsafa ambayo alitoa yeye Mama Samia. Kiukweli imekuwa nzuri na imekuwa chachu katika maeneo mengi, tumeendelea kufanya hivyo. Lakini kupitia mawazo yake, mikopo inayotoka katika halmashauri zetu ya 10% kwa sasa wa kuingiza katika mfumo imekuwa nyepesi, wanawake wanakopa kwa wingi. Kumekuwa zile changamoto za upendeleo zimeondoka. Anayejisajili anapopata cheti anaonekana amejisajili lini, na anayewahi ndo anayeanza kupata mkopo. Kwa hiyo imekuwa inapatikana kwa urahisi kwa sasa hivi, na ndio maana unaona uharaka wa kila temu watu kuweza kupata. Kwa mfano kwenye manispaa yetu ya Temeke 21 22 zaidi ya bilioni 3.4 zilitoka kwa kukopesha wanawake, lakini mpaka sasa naviongea tayari 80% ya wanawake wamelipa mikopo. Na mwaka huu 23 tayari washapata mafunzo vikundi 183.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.